Sasa wanataka kusacrifice Talaam. Ni kama ile kesi ya Biblia ambayo tunaambiwa kulikuwa na mwizi mmoja alikuwa anaitwa mwizi tena muuaji, alikuwa anaitwa Barnaba. Na watu wakaambia Pilato, kwa sababu walikuwa wanataka kuua Yesu ambaye alikuwa innocent. Pilato akawauliza, mnataka nini? Wakasema tunataka uachilie Barnaba. So ndio wengine wanajaribu kufanya hapa Kenya, wauaji waachiliwe, OCS wa Central Police Station na innocent policemen who work there wabebe hiyo msalaba. Police bosses are misusing their juniors in this country. They are misusing their juniors. And we want to tell junior policemen, do not take unlawful orders. Do not implement unlawful orders. Kwa sababu siku ikifika ya kusimama kwa mahakama, sio bosi wako atasimama kwa mahakama, ni wewe ndio utasimama kwa mahakama. Usitumike kuua mtoto wa mtu. Don't be used to kill somebody's child. Usitumike. Kama ni kushika upeleke kotini, that is a lawful order. Shika upeleke kotini. Lakini ukiambiwa uua, usijaribu. Siku itafika utashtakiwa murder. Wale waliua Baby Pendo saizi wanasimama kotini na wengine wengi. Your boss will not be there when you will be carrying the cross. Our policemen must not be misused. Inafaa wakatae. They must refuse. Na mimi nataka kuambia vijana wadogo. I want to tell these young people kwamba it is your time to rise up and change this country. To ask for reforms. It is your time to ask for accountability in a peaceful manner. To ask for reforms, to ask for accountability. It is your time to change this country. If you don't do it now, forget about it. Usipofanya saa hii, hakuna siku ingine utafanya. Lazima hii nchi mrekebishe saa hii. Our country is rich. Our country has got a lot of money. But nchi yetu haina uongozi. Kibaki alijaribu. Kibaki tried. But nchi yetu haina uongozi. Uongozi ndio mbaya, bad governance ndio kitu inatumaliza katika nchi. Bad governance. Sisi generation yetu tulifail. Wengine wale wanatufuata wakafail. The young people of this country should rise up peacefully, ask for good, good governance and elect good leadership for their own future. Kwa sababu usipofanya hivyo, unaona hapa Jeevanjee ukija kama jioni, utapata hapa kuna rally kubwa of unemployed people. This Jeevanjee is now a jobless corner for people who have no jobs. Na kila siku tunakaribisha wageni. People who are losing jobs, they are joining us every day. People who are frustrated, they are joining us every day. Hata leo kuna wageni wanatujoin. Wale wamepoteza kazi leo, wale wamefunga biashara, they are joining us. Kesho kuna wageni watatujoin. Kesho kutwa kuna wale watatujoin. Hata mimi nilikuja hapa nikiwa na suit kidogo kidogo, nikaacha kuvaa suit kidogo kidogo, mimi ndio huyu niko hapa. Kama wewe unasema 10 bila break na wewe ni mzee wa rika yangu, unachukia watoto wako, you don't love your children. Unataka watoto wakuje wakureplace kwa hii mawe. You want your children to come and replace you on these stones. Kama wewe unasema 10 bila break, Unachukia watoto wako, you want your children to come and replace you on these stones. Hakuna kitu Ruto atafanya kusaidia hii nchi. There is nothing he will do. Na Gachagua akisema mambo mnadharau. Walituambia Gachagua, tukiimpeach Gachagua ukabila itaisha Kenya. Imeisha. Walituambia tukiimpeach Gachagua ufisadi itaisha Kenya. Imeisha. Walituambia tukiimpeach Gachagua shida zetu Kenya zitakuwa zimeisha. Zimeisha. Si bado tuko pale pale tu. Gachagua akasema kuna killer squad hapa Kenya. There is a killer squad ambayo inatumika kuua watu. Wengine mkafikiri ni uongo. Iko. There is a killer squad that is being used to kill innocent people, to abduct you and kill you. Sisi hatusemi ati watu wafanye tu makosa waachwe. But we have a rule of law ambayo inasema, tuko na katiba ambayo inasema mtu akifanya makosa ashikwe, apelekwe kotini, ashtakiwe, kama ni kuenda jela aende jela. Kama huyu kijana ya Albert, ya nini, huyu Albert Ojwang angepelekwa kotini, apelekwe jela, baba yake si atajua tu mtoto wangu ako jela na atakuwa anamuona huko jela. Why kill him? Why kill him? Ukiona saa hizi watu wengine wameanza kupenda Gachagua, then you must ask yourself, how worse is Ruto? If Gachagua is worse, then how worse is Ruto? Kama mtu anaweza penda Gachagua, how worse is Ruto? So ile kitu nataka kumaliza mimi, nataka kumaliza kwa kusema hivi. Hii maandamano ambayo ilifanyika jana, wasidharau. Hata maandamano ya 2024 ilianza tarehe 18, ya kwanza ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 6. Na hiyo ya tarehe 18 mwezi wa 6 ilikuwa tu watu 200 hapa kwa street. There were only 200 people. Wakadharau. Unajua mvua ikianza inaanza kama drop. Alafu inakuwa drizzle. Alafu inanyesha mvua ya mawe. So hii kitu, hii maandamano wasidharau. People who are unemployed will make agitation for change their permanent employment. People who have nothing to lose, people who own nothing, have nothing to lose. People who own nothing have nothing to lose. Kuna watu Kenya hii, Nairobi hii, kama mimi, hata hii Nairobi yote ianze kuchomeka moto, I'll be happy. Because I own nothing here. I'll be very happy. Me, I'll be happy personally. Sorry to say that. Because I own nothing here. Unajua ku own kitu, maybe you have a job somewhere, you own something. So huwezi penda Nairobi ichomeke. Maybe uko na kiosk somewhere, you own something. Lakini if you have nothing here, hii Nairobi ikianza moto, hii city, you will be happy. You will be happy. Utafikiria kwamba wache ichomeke hivyo ndio tuanze upya, maybe nitafaidika tukianza huu. Many Kenyans are praying for that. It is unfortunate, but hapo ndio mahali tuko. We are there. Mimi namaliza kusema kuna msemo ya Biblia inasema, when the righteous are in power, in authority, the people rejoice. Kenyans are mourning because sinful people are in authority. Thank you.